Naitwa Hakika Samuel. Mimi ni kapteni wa Furunzi, na kulingana na mchezo wa leo nimeona mchezo haukuwa mbaya, ni vitu tunakosa vidogo vidogo na sheria ndogo ndogo turekebishe. Naona tukirekebisha hiyo mambo yatakuwa mazuri na utapanda vizuri, tutamaliza ligi vizuri
Ni mechi ya pili imepoteza back to back. Ilikuwa draw mechi ya mwisho mlikuwa mmepoteza magoli 4-3.
kabisa.
Pengine changamoto ipo wapi? Kwa sababu umepoteza ugenini, umepoteza nyumbani back to back.
Naona hapo kiupande mwingine ni kama wachezaji tujipange, tu train kwenye tuna train, tuongeze bidii zaidi.
Kitu ambacho labda umejifunza kwenye hii mechi ya leo na mtarekebisha kulingana na yale makosa ambayo mmeweza kuyafanya ambayo imepelekea kupoteza huu mchuano.
Kulingana na mechi ya leo naona pasi tumecheza, lakini kumaliza pale kwa goli imekuwa shida kwa leo.
Na pengine ligi ya mkoa msimu jana ukilinganisha na ligi ya Div 2 sasa hii, pengine kuna utofauti, na utofauti ni gani?
Utofauti huko kwa sababu hiyo ligi yenye tumaliza msimu uliopita kwa tukijituma vizuri zaidi, na sasa hii kuna changamoto tofauti. Naona wachezaji wamekuwa wa mbalimbali kidogo, so tunakosa ufadhili kidogo wachezaji kufika tizi, lakini naona tujatuma vizuri.
Na pia hamjapeana walkover ukilinganisha na timu zingine, mmeenda mechi zote za ugenini, siri ni gani bro?
Kulingana na officials pia wanang'ang'ana kadri ya uwezo wao, hatujapeana wokovu yoyote ile. Ni wachezaji tu tujikaze vizuri na tujitume.
Kipindi cha pili imeonekana ndio kana kwamba game inaanza, ambapo ilikuwa mnaelekea kumaliza mechi, mmekuja juu kipindi cha pili. Pengine unazungumziaje huu mchezo wenu wa kipindi cha pili ukilinganisha na kipindi cha kwanza?
Kipindi cha pili tumeenda nje pale kusikiza mawaidha ya makochi pale, kwa sababu tuna makochi wawili pale. Umetupea mawaidha, kurudi ndani sasa ni ile ilikuwa ni pressure, tunataka kuomba ile bao, ndio maana ilikuwa tumetulia, lakini baadaye naona pumzi zimekatika katikati, ndio wakatuzidi wale jamaa.
So umezungumza swala la pumzi, eh? Vipi zoezi? Zoezi ama shida iko wapi?
Zoezi kidogo naona wakati wa kuingia uwanjani tupige tizi, tunaingia masaa tofauti na game pia tunacheza masaa tofauti, maanake mazoezi tunaingia saa 11 alafu game tunacheza saa 9. Sasa hiyo time tofauti.
Okay, pengine unamwahidi nini yule shabiki wa Furunzi pale nje, shabiki wa soka Malindi na Kilifi kwa ujumla?
Kiufupi kuanzia kesho tayari, maanake huwa tukicheza game tunapumzika, lakini kuanzia kesho tunaingia tizi saa 8 na endapo tutaweza kucheza game ya weekend tutaweza kufaulu.